Zimekuwa ni siku tatu zenye utata sana katika sekta ya leba baada ya kutimuliwa kwa katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli na mkurugenzi wa chama cha waajiri FKE Jacqueline Mugo toka bodi ya NSSF. Lakini dua lao limesikizwa leo baada ya jaji wa mahakama ya viwanda Monica Mbaru kuwapa wawili hao afueni ya muda alipositisha kustaafishwa kwao hadi kesi yao itakaposikizwa tarehe 25 mwezi huu. Wakati huo huo, mwanaharakati Charles Omanga kupitia kwa wakili wake Jesse Oduor mapema leo aliwasilisha kesi mbele ya jaji Weldon Korir kwa niaba ya wafanyikazi wa Kenya, akishtumu vikali hatua ya kustaafishwa kwa Atwoli na Mugo, akidai kuwa ni kinyume na sheria. Kesi yao itasikizwa tarehe 29 mwezi huu.
If you are to go by that act, which all laws act progressively and not retrogressively, therefore the two persons whose nominations have been revoked have only started serving their first term.
Mapema hali ilikuwa kama hii mlangoni pa afisi za waziri wa leba Kazungu Kambi baada ya waziri huyo kuonekana kudinda kuzungumza na wanakotu na muungano wa waajiri nchini.
Waziri kwa mara nyingi amesema mimi naongea kama binafsi, kama Atwoli binafsi. Sasa hii ni entire executive board ya COTU. Na he invited COTU. He did not say ulete watu tatu, ulete watu nne.
He called us to a meeting. We turned up today as agreed, and we are very disappointed and surprised that 2 hours after waiting for him to see us, he's declined to see us, and yet we are told he's in his office.
Mkutano huo ulikuwa unatarajiwa kuangazia suala tata la ongezeko la malipo ya NSSF baada ya bunge kuidhinisha kuanzishwa kwa malipo mapya na wafanyikazi wote nchini.
As far as we are concerned as a ministry, there was no scheduled meeting for today. And every Monday in this ministry, we have a meeting for senior management meeting, which is normally chaired by the cabinet secretary. So it could not have been possible.
Nikawaambia kujeni, lakini ile shida walikuwa nayo, walikuwa wana watu kama 100, na mimi nilikuwa nahitaji tu Secretary General wa COTU, ninahitaji Chief Executive FKE.
Atwoli akidai kuwa ingawa anatofautiana na waziri Kambi baada ya kuwatimua, maslahi ya wafanyikazi yapewe kipaumbele.
This is the mother of dialogue and consensus. So even if you are aggrieved, you have got to meet the parties. You are appointed to serve them. You are just like a parent. Even one of your kids is errant. You cannot say it's not your kid.
Na kulingana na madai ya Atwoli kuwa anapigwa vita kwa sababu ya msimamo wake dhidi ya ufisadi, waziri alimpa wosia huu.
Kama ufisadi huko, halafu mimi nitoke niseme nime whistle blow. Sasa wananchi wanaona tu ni whistle blow, lakini nilikuwa wapi? I should take responsibility. Kama ni kitu kinafanyika kwa wizara yangu, mimi siwezi kusema na whistle blow. I should take responsibility and resign. Sasa kwa sababu yeye amekaa hapo miaka 15 na kila mwaka kuna scandal. Kazi yake yeye ni nini? Kazi yake ni kuangalia na ku whistle blow.
Licha ya vuta ni kuvute kati ya COTU na muungano wa waajiri nchini FKE dhidi ya wizara ya leba, ni dua la wafanyakazi wote na waajiri nchini kuwa matakwa yao yataangaziwa na isiwe tu ni kisa cha fahali wawili kupigana, nao wakiwa nyasi wazidi kuumia. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, Nairobi.